Siku 100 za kwanza tutatoa ajira mpya kwenye kada ya afya, ajira mpya 5,000, ajira mpya 1,000 kwenye kada ya afya. Lakini katika siku 100 za kwanza, rais wetu anasema kwamba tutahakikisha watoto wetu wanakwenda shule, watoto wote wa Tanzania. Hatutaki mtoto yoyote wa Kitanzania awe mbumbumbu. Hatutaki mtoto yoyote wa Kitanzania awe mbumbumbu. Tunataka watoto wetu wote waende shule, na tunataka CCM oye! Na tunataka katika miaka 3 ya kwanza watoto wetu wajue kusoma, kuandika na kuhesabu. Kusoma, kuandika na kuhesabu. Rais Samia anasema shule zetu ni kwa ajili ya kufundisha, sio kukuzia watoto. Sio shule za kukuzia, ni kwa ajili ya watoto kuelimika. Watoto ndio maana hata katika kada ya elimu anasema rais wetu katika siku 100 za kwanza, siku 100 za kwanza tunakwenda kutoa ajira 7,000 kwa walimu wa sayansi na hesabu. Walimu wa sayansi na hesabu 100 za kwanza tunaenda kutoa bilioni 200 kwa ajili ya miradi ya wafanyabiashara wadogo wadogo, wafanyabiashara. Lakini vile vile tunaenda kuirasimisha sekta isiyo rasmi ili wafanyabiashara wadogo wadogo waweze kukopesheka. Katika siku 100 za kwanza tunaenda kufanya mabadiliko ambayo haijafanyika kwa nchi yoyote Afrika Mashariki. Tunakwenda kuanzisha utaratibu mpya. Wote mnajua sasa hivi tuna kitu kinaitwa gridi ya umeme ya taifa. Gridi ya umeme. Sasa tunaenda kuwa na gridi ya maji ya taifa, gridi ya maji ya taifa, ili katika miaka 5 ijayo habari ya Watanzania kukosa maji iwe hadithi ya historia katika nchi yetu isiyozungumzwa tena. Oktoba. Lakini vile vile katika siku 100 za kwanza tunakwenda kuzindua mfumo wa mawasiliano ambao serikali itaweza kuwasiliana kupitia kwa mawaziri wake, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na viongozi wa tarafa na kata na wananchi, ili kuzijua kero za wananchi moja kwa moja na kuzichukulia hatua. Mfumo huu utawezesha serikali kujua waziri gani, mkuu gani wa mkoa, mkuu gani wa wilaya hashughuliki na matatizo ya wananchi siku hiyo ambayo umepata. Siku ya kwanza, siku unaandika matatizo yako kwenye ule mtandao, ni siku hiyo hiyo rais anajua kwamba kuna mwananchi wa Bunda ameandika na hajajibiwa. Mwananchi wa Bunda ameandikwa hajajibiwa.